Ya wafanyakazi wa bandari Mombasa wametilia wasiwasi kuhusu bodi inayosimamia uchaguzi wa viongozi wao, wakitaka marekebisho yafanywe kabla ya zoezi hilo kuanza. Wafanyakazi hao wanadai kuwa baadhi ya wanachama wa bodi hiyo wamepandishwa vyeo hadi ngazi ya uongozi, jambo wanalodai linazua hofu kuhusu uhuru na uadilifu wa mchakato wa uchaguzi. Vilevile wametishia kupinga uchaguzi huo na kuelekea mahakamani kutaka mchakato huo usitishwe hadi hoja zao zitakaposikilizwa na kushughulikiwa.
Pole pole, tulieni hapo. George, waambie watulie hapo. George, waambie maintain. Ruto must go.
Ile election board, wale waliokuwa pale walikuwa promoted mpaka kwa management, na sheria ya Dock Workers Union haitambui kwamba management kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo zile procedures hazikufuatwa. Kawaida election board inakuwa constituted na blessings ya members kupitia special conference.
Uchaguzi umeshagaflika, umeingia wadudu. Acha nitumie lugha ambayo watanielewa vizuri. Imeingia wadudu. Wadudu wenyewe ni kwamba watu wenye interest, individual interest wameingilia katika election, ambao sisi kama wafanyakazi ambao huu uchaguzi ambao ulikuwa ufanye kwa viongozi walikuwa serve interest zetu.
Hatuwezi enda na election board na previous regime na bado wako ndani. Ni kama kwenda game na the same same referee, na unajua huu referee sio wetu, ni referee wa yule mwingine. Kwa hivyo referee wetu tunataka pia awe kama ni lineman, referee ni wenyu, lineman ni wetu. Hamwezi kuja na kila kitu ni yenyu.
Tunataka fair elections kwa sababu elections zilikuwa postponed na tukakuwa communicated through our HR kwamba elections they were postponed.